Mkutano na mwenyekiti wa tume, mimi na mzee Butiku, tuweze kushauriana, tuone msimamo wa Chadema, msimamo wa serikali, msimamo wa CCM, tuweze kushauri tufanye nini. Nikampelekea ujumbe mwenyekiti kwamba tunaomba mimi na Butiku twende kuonana naye. Akanijibu kwamba kwa wakati huo hatakuwa na nafasi kwa sababu anakwenda mikoani kuhakiki uboreshaji wa daftari la wapiga kura na kuona mapendekezo ya mgawanyo wa majimbo. Lakini kwa kuwa tulikuwa tunaona jambo muhimu, nikampelekea ujumbe tena kwamba kama yeye hana nafasi, aruhusu aelekeze mjumbe yoyote wa tume ama katibu tuonane nao. Akanijibu kwamba haiwezekani kwa sababu wote hao hawatakuwa na nafasi. Kwa maana nyingine, sisi tulitafasiri kwamba tume haitaki kukutana na sisi. Sasa katika hali tuliyokuwa tumefikia kwamba Chadema kwa haya yaliyotokea kuanzia Kariakoo na 24 sasa hawatoka, tume inaonekana hawako tayari, tukasema tuahirishe hii kwanza, kwa hiyo hatuendelee. Lakini matokeo haya yaliyotokea yana wasiwasi mkubwa. Nimeona yaliyotokea tarehe 24, msimamo wa Chadema wanasema kesi ya Lissu ni ya public interest na watu waruhusiwe kwenda kushiriki. Serikali inasema hapana, watu kwenda pale watazuia shughuli nyingine, kwa hiyo hakuna watu kwenda pale. Sasa imefika siku hiyo, watu wamekwenda pale, polisi wamekwenda pale, serikali inasema hatutaki maandamano hapa, wamekwenda pale. Niliokuwa naangalia haikuleta picha nzuri hata kidogo. Serikali ilikuwa inaogopa kwamba ukija umati ule inaweza kuwa na vurugu pale. Wale watu wamekuja pale, hakukuwa na vurugu, hakukuwa na vurugu pale. Na hii sio mara ya kwanza, sio mara ya kwanza unakuwa na kesi ambayo ina public interest, unajua watu wengi watakuja kuisikiliza. Nilikuwa namuuliza president hapa, kwa sababu mimi miaka mingi sana sijaenda mahakamani. Wakati wetu ilikuwa ukiona kesi ni ya public interest, ile mahakama unatafuta mahali pakubwa. Kwa mfano pale High Court kulikuwa na court rooms ambazo ni kubwa, ndio kesi ya public interest unasema itakwenda huko kwa sababu watu wengi watakuja kusikiliza. Na kama hapatoshi, unafanya utaratibu watu waweze kuifuatia nje ya mahakama ile. Kwa hiyo halikuwa jambo jipya limpata kutokea, na hii sema hii mi niliona ni sehemu ya tatizo kuzuia watu, lakini ni yale yaliyotokea pale, yaliyotokea pale. Polisi kazi yao ni kulinda usalama wa wananchi na mali yao, na wanafanya hivyo kwa kawaida, wanafanya kazi nzuri kwa kweli. Hakuna lawama kubwa kwa kazi ya polisi katika kulinda usalama wa wananchi na Na mali yao. Matatizo yanakuja polisi wakianza kushughulikia siasa, wengine labda mtakaa mahali, ndio ilikuwa inafanyika hivyo kwa kushauriana. Ni kwenye geti imezuiwa wasiingie, wala hujui kama kule kuna nafasi ama hapana, ni kuzuia. Na walivyokuja polisi hawakuja kwa njia ya amani, maana unakuja unashughulika na hili, uje kwa amani. Ukiona iliyotokea tarehe 24 na baada ya 28, walikuja kwa mtindo wa vita, uko kwenye uwanja wa vita, umejiandaa, una silaha, una magari mengi tu, askari wengi sana. Kwa hiyo una bunduki, una marungu, umevaa helmet, una mbwa, yani atmosphere ile ni kama uwanja wa vita. Hapo ndio tulifanya kosa la kwanza. Ingewezekana kabisa kusema hapa ni kweli hakuna nafasi ya kutosha, watakaoweza kuingia hawa wengine, ama wafanye utaratibu mwingine. Na nadhani teknoloji sasa imeendelea, wangeweza hata kuwa na screen mahali fulani wakasikiliza. La kesi hiyo kuna misingi, maana sijui, maana wakati wote huwa uamuzi ni wa mahakama, lakini hapa inaonekana uamuzi ulikuwa wa polisi. Turudi kwenye taratibu za kawaida, turudi kwenye taratibu za kawaida. Lakini ilikwenda mbali zaidi, na hii inasikitisha kidogo, kwa sababu ndio inapandikiza mbegu ya vurugu ya baadaye. Siku hiyo kuna wananchi walikamatwa, walikamatwa na polisi pale pale Kisutu, wakawekwa kwenye magari, wakachukuliwa na polisi. Mambo ya kawaida ungetegemea wanapelekwa kwenye police station, hawakupelekwa kwenye police station. Baadaye wamekuja kutoa maelezo, wamezungushwa sehemu mbalimbali, wengine wamekwenda kutupwa kwenye msitu sijui wapi Mabwepande, wameumizwa, wengine wamevunjwa miguu, vunjwa mikono. Polisi yani, pamoja na yote yale kwamba imeonekana wanatia watu kwenye magari and so on, wanawachukua, wanasema hawakukamata watu, hawakukamata watu, na wanataka waaminike kwamba hawakukamata watu, lakini ni kwamba hawa watu wamekuja wamezungumza, na waliozungumza pamoja na polisi kusema hawakukamata watu, waliozungumza hakuna kwa upande wa polisi waliokana yaliyotendeka. Polisi wanasema walikamata wawili tu, walikamata wawili viongozi wa Chadema. Maana mimi sijui wanatumia sheria gani kwamba hawa walikuwa njiani kwenda mahakamani, Heche na Mnyika. Heche amekamatwa Selander Bridge, kuna police station pale Selander Bridge, amekamatwa pale saa 2 also asubuhi.
Hakuonekana siku nzima, wanatafuta yuko police station gani, haonekani. Yeye mwenyewe anatoka, niliona kwenye press conference yao ile ameeleza kwamba alichukuliwa, wakazunguka, wakaenda Ununio, Mbweni, wapi, yuko kwenye gari tinted, hapati maji, hapati chakula, wanazunguka siku nzima, mwisho anakwenda Oyster Bay Police Station, na huko hateremshi, yuko kwenye gari. Baadaye wanasema mrudishe nyumbani. Kwa maelezo yake anasema anaelekea huko, anaona anapita sehemu mpaka tena wamekwenda Mbweni. Mbweni ndio sijui wasaidizi wake wameweza kukimbia, kalazimu polisi wamerudi mpaka Kunduchi, kituo kidogo cha polisi, ndio anamwambia aende atoe maelezo. Aliyosema yule akasema yeye atoe maelezo, basi wakasema tunachukua particulars, wakamwachia. Ametoa maelezo haya, polisi hawajakana. Unamchukua mtu ni, sisi ni wanasheria wa zamani, hatujui utaratibu wa siku hizi. Tulivyokuwa tunaweki na polisi, ukimkamata mtu unampeleka police station, unamchaji. Haikuwapo unamkamata mtu siku nzima, unazungumza zunguka naye, kisha unamwachia bila kumchaji. Sijui ni sheria gani inatumika hii. Na Mnyika naye ana the same story, polisi hawajakana na wanataka wananchi waamini. Na haya yote yalizungumzwa, hakuna kitu. Nasema hii kwa upande wa polisi. Nilisema 2020, nilisema 2024, tuache kuhusisha vyombo vya ulinzi na usalama kwa shughuli za kisiasa. Tuache waendelee na shughuli zao, watakuwapo katika shughuli za kisiasa, watakuwapo, lakini wasiwe wao ndio wanaamua haya mambo, itakuwa ngumu. Lakini ukiona hata kesi yenyewe wanabishana, wanabishana. Nadhani serikali imeomba, sijui kama ni serikali imeomba kwamba kesi iendeshwe kwa mtandao, wameomba. Sasa wanabishana na utetezi. Nadhani ni lini mahakama naamua? In a few days time. Lakini ukiona kilichotokea ni kwamba ni kama mahakama inaanza kuingiliwa. Siku chache zilizopita nilikuwa naangalia proceedings za bunge, nikakuta mwanasheria mkuu anazungumzia matumizi ya mtandao na kudefend matumizi yale. Hii kesi iko mahakamani, kesi iko mahakamani. Mwanasheria mkuu anakwenda kuizungumzia kwenye bunge. Kisha nikamwona waziri wa mambo ya ndani na akieleza hasa sababu kwa nini wanataka kesi hii ifanywe kwa mtandao, kwa sababu kumleta Tundu Lissu kutoka Ukonga ni kama maandamano, kuna viashiria kuvunjishwa.
Kwa hiyo ameeleza kutetea kwa nini kesi ile iendeshwe kwa msingi kwa mtandao. Sisi tuliotoka huko nyuma, ilikuwa lazima ujizuie, kesi iko mahakamani, usizungumzie. Hata kama angeulizwa mwanasheria mkuu, kama ni swala alikuwa ameulizwa, angejibu tu hili liko mahakamani, tusilizungumze. Yeye amezungumzia. Maana yake ni nini? Ni kwamba serikali inatoa pressure, na katika hali hii ya uoga inawezekana hata mahakama ikasita, na ikifanya uamuzi inawezekana watu wasiamini imefanya uamuzi ule independently, kwamba kumekuwa na pressure. Amezungumza mwanasheria mkuu, amezungumza waziri wa mambo ya ndani. Mimi nasema iko huko mahakamani. Ya msingi unapoendesha kesi ni kuona haki inatendeka. Kwa hiyo vyovyote vile watakavyoamua huko mahakamani, itakavyoendeshwa, ionekane haki inatendeka. Na haki sio upande wa serikali tu. Utaratibu wowote utakaotumika uwe ni wa haki, serikali ipate nafasi yake, mtuhumiwa apate nafasi yake. Na sheria zetu sijui kama zimebadilika. Kwa makosa makubwa, mtu akishtakiwa kama hana uwezo wa kuajiri wakili, si serikali inamlipia? Lazima apate wakili, apate wakili, na yule wakili awe na nafasi ya kushauriana na client wake kwa kesi kubwa kama hizi. Kama mshtaki mtu kwa uhaini, ujue akipatikana na hatia ananyongwa. Kisha nasema uwe na utaratibu, yeye awe ni observer, yuko gerezani, kesi inafanya mahakamani, hayuko pale ambapo anaweza kushauriana na wanasheria wake. Ni lazima haki ya mshtakiwa izingatiwe. Sasa kama mnataka, kama sio mahakamani, basi mahakama iende ifanyiwe magereza ili wote wawe pale. Lakini haya yote yanaonekana ni kisiasa. Nasema tukiendelea hivi tunaweza kuingia kwenye vurugu na amani yetu ikatetereka. Mimi na mzee Butikulu tulikuwa tumefikiria mambo ya kushauri, sema nchi iko katika matatizo na ni matatizo makubwa. Viongozi wa nchi waone uzito wake, uzito wake na wachukue hatua. Bado tuna muda wa kuweza kuzungumza tukafikia mwafaka. Hatujaanza process ya uchaguzi, itaanza baada ya bunge kuvunjwa. Kwa kipindi hiki tunayo nafasi ya kuzungumza tukafikia mwafaka. Na haya mambo sisi tulikuwa nasema kama ni kurekebisha dosari zilizotokea 2019, 2020, 2024, tunao muda, kwa sababu ni mambo ya kanuni. Kanuni hazihitajiki kwenda bungeni. Tukikubaliana, kanuni hizo zinaweza kubadilishwa. Tufikie makubaliano, tusiende kwa mapambano. Tukienda kwa mapambano, tutapata madhara. Kwa hiyo tulikuwa nasema rais achukue jukumu, rais achukue jukumu. Haya matatizo yalianza awamu ya tano.
Alipokuja Rais Samia alichukua hatua